Kutoka kwa baadhi ya wakazi wa Kinondoni, hasa wafanyabiashara wa baa, na kusema kwamba wameambiwa baa zao zifungwe na polisi wanapita katika maeneo yao kwa ajili ya kufunga biashara. Sasa
Hawajaambiwa zifungwe, tumewazuia mikusanyiko kwenye baa.
kwa mtu akitaka kufanya biashara labda ya baa, anafanyaje biashara?
Mtu anayezuiwa kufungua baa na kufanya biashara, tunachozuia ni watu kukusanyika na kujaa kwenye baa bila kufuata zile precautions zilizotolewa.
Watu wametupigia simu na kusema na kilalamika kabisa kwamba fungeni ofisi.
Mimi ndio mkuu wa wilaya, nakwambia hakuna aliyezuiliwa kufungua baa. Kilichozuiliwa ni watu kujaa kwenye baa. Sasa kujaa kwenye baa kama ndio kufunga, hilo ni jambo lingine, lakini watu wanaorundikana kwenye baa wanatengeneza msongamano mle bila sababu, ndio tulichozuia. Sasa kama baa haiwezi kuoperate bila watu kukusanyika na kurundikana ndani, basi hilo ni jambo lingine, lakini tumezuia msongamano na watu kujaa kwenye baa kiasi kwamba watu wanakosa hata nafasi ya kupita kutoka sehemu moja kwenda nyingine, wanakosa, hawafuati zile vigezo vilivyowekwa vya umbali kutoka mtu mmoja kwenda mwingine.
Watu wanasema walikuwa wanapigwa viboko. Ni kweli wewe uliamrisha kwamba polisi waende kuwapiga viboko watakao kuta baa?
Wanaendaje kupiga watu wanaowakuta baa? Naomba nirudie tena, tumesema tumezuia mikusanyiko isiyo ya lazima. Mikusanyiko isiyo ya lazima ndio iliyozuiwa. Kwa hiyo tutapokuta watu wamekusanyika bila kuwa na sababu za msingi, tutawatawanyisha ili wasituletee mazingira yanayoweza kusababisha kuenea kwa
Wito wako sasa kwa wafanyabiashara wa Kinondoni ambao ni wamiliki wa baa na grocery ni upi?
sio wafanyabiashara, ni wananchi wote wa wilaya ya Kinondoni. Jamani, Corona ipo leo, mmeona watu wamefikia, watu ambao wameambukizwa wamefikia 140 na kidogo. Idadi hii si ndogo, na kasi kwa leo tu ni zaidi ya watu 50 ambao Mheshimiwa Waziri ametangaza. Hili jambo sio jambo la mzaha. Hii Corona ni hatari, tusichukulie mambo kimzaamzaa. Wito wangu kila mmoja achukue tahadhari zote zilizowekwa, afuate taratibu zote za tahadhari virusi vya Corona.
Umefafanua vizuri kabisa na tumeondoa maswali ambayo yalikuwa kidogo yanaleta mkanganyiko huku mtaani.
Wala hakuna haja ya mkanganyiko. Jambo la msingi ni kwamba watu wasikusanyike bila sababu za msingi.
Sasa vipi kuhusiana na masoko, soko kama Mwenge, soko kama masoko yote ambayo yako Kinondoni, Mabibo?
Huko kote tunapita kutoa elimu, na mimi mwenyewe ninapita kutoa elimu kwa wananchi kwamba jamani, jiepusheni na mikusanyiko na misongamano isiyo na msingi wala isiyo ya lazima. Kama ni watu wanaingia buchani, kwani lazima muingie watu 10? Akiingia mmoja akanunua akatoka, akaingia wa pili akanunua akatoka, nyama haiuziki. Kama ni swala la baa, ukienda ukakaa pembeni au ukanunua vinywaji vyako ukatoka ukaenda kunywa nyumbani, kama ni nani, vinywaji havishuki. Ni lazima uende ukakae pale baa juu ya mwingine, pembeni ya mwingine. Jana tunapita tunakuta kaunta watu wamejaa, wameizunguka kaunta, wameegemeana yaani kila mmoja amepitisha kakichwa awe anaona kule ndani ya kaunta. Kwa hiyo bia inashuka ukiwa unaona vinywaji vilivyopangwa mle ndani. Lazima tuwe waungwana. Tumepewa kanuni za kujiepusha na maambukizi ya Corona. Tusipofuata tukaambukizwa sisi, tunapeleka na hatari hiyo ya maambukizi nyumbani kwetu. Tukirudi majumbani tunawasababishia watoto, wake zetu na familia kuingia kwenye maambukizo bila sababu, kwa sababu ya uzembe wetu. Kwa hiyo lazima sisi tuwe wa kwanza kuwa mfano ili tuepushe na familia zetu kuingia kwenye madhara yanayotokana na uzembe wetu.